Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunarejeshea Mungu muumba mbingu na nchi shukran, atupaye uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, bali sio mengine ni Simba Simba mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenyutale Mwabuza. Leo hii hapa nimewaletea somo kiboko kabisa, na itasaidia watu wengi, na baadhi ya watu wengi wapo na hizo tatizo ambazo zinawazingua kwenye maisha. Leo hii hapa nimeonyesha mmea ambao ni mmea hatari duniani kote, na ni mmea ambao inaheshimika duniani kote. Hii mmea inaitwa datura. Hivi hapa nipo na mzizi wa datura, hapa nipo na shina ya datura, hapa hivi nipo na mbegu ya datura, na hapa katikati nimeweka kiko aina mbili, kiko ya kiume na kiko ya kike. Nitawaonyesha jinsi za kutumia kwa maswala ambayo nitakueleza hapa. Leo hii hapa nipo na somo kwa wale ambao wanasumbuliwa kesi kotini, unasumbuliwa kwenye ndoa, mvuto wa ndoa, unasumbuliwa kwenye mvuto wa kazi, unasumbuliwa na mtu ambaye anakusumbua kwenye kijiji chako ambacho unataka kumfukuza ili aache kusumbua tena. Kabla sijaendelea na masomo, nilikuwa naomba watazamaji wangu usubscribe, finye hii alama ya kengele ambayo itatokea, na ushare kwa watu wengine ili pia wapate elimu, na utie comment kama tiba itakuwa imekusaidia. Hivi hapa wacha tuendelee kwa masomo. Hii hapa ni mzizi wa mti wa datura. Baadhi ya watu wengi wanasema nikionyesha dawa niwaeleze jina ya hizo mmea. Huu mzizi wa datura unaweza itumia kivipi? Kwa kumaliza kesi kotini ama kwa kufungua hiyo ndoa lako ambayo inakuzingua. Utaukata huu mzizi kidogo na utachukua shina lake pia kidogo, na utachukua mbegu kidogo, na utachanganya na ule dawa ambao unaitwa mwosha fedha, na zote utazitia kwa kiko la kiume, na utaivuta huo moshi. Ukishaitia moto hapo moshi itaondokea ukivuta, ukitamka jina la mtu ambaye anakusumbua kwenye kesi kotini, ama kuna bwanako aliyetoroka unataka arejee, ama kuna mkeo aliyotoka unataka arejee nyumbani. Utatumia hii kiko na hizi dawa ambazo nimeonyesha hapa kwa kurejesha aliyepotea, kwa kurejesha mumeo au mkeo, au kumaliza kesi kotini. Hii nyingine hapa pia, hii pia ni kiboko na ni hatari kwenye biashara. Utaitumia kivipi? Pia utaitumia vile vile, lakini hautaitia mbegu ndani. Utatumia hiki hapa na hiki hapa, na utatumia pia na tawi ya kivumbasi kwa kuita mvuto, na utaongezea simsimu ndani kwa mvuto wa biashara, kazi na kutambulika. Na utatumia hii hapa kwa kutia moto na kuongelea maswala zako zote na kujifungua. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube. Mzidi kufuatilia channel yangu, na mimi pia nitazidi kusaka zile somo ambazo mjaraba ambazo naweza kuwasaidia. Ukiwa ndani ya Afrika, nje ya Afrika, tutaweza kusaidia. Dawa nitakutumanishia na nikuelekeze jinsi ya kutumia. Na unitafute kwenye nambari zangu za WhatsApp zenye zimeandikwa hapo chini, ama unipigie tuwasiliane ili ujue mengi. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube.